Naye waziri wa Kawi Davis Chirchir anasema kuwa Wakenya watashuhudia kupungua kwa bei ya stima hivi karibuni. Hii ni kutokana na kuimarika kwa uzalishaji wa nishati ya kutoka kwa maji inayoletwa na mvua na inayoendelea ambayo imeongezeka wingi wa maji kunradhi, ambayo imeongeza wingi wa maji katika mabwawa ya kuzalisha umeme kama vile Masinga. Omondi Dennis ana kina cha taarifa hii.
Baada ya miezi kadhaa ya ukame wa kupigiwa mfano, hatimaye anga zimefunguka. Mvua hii iliyoongezeka, hata hivyo, imepokelewa kwa hisia mseto, Wakenya wakidhihirisha wasiwasi kutokana na vifo na uharibifu wa mvua ya sasa. Waziri wa Kawi Davis Chirchir alifika Garissa kutathmini hali ya bwawa la Masinga baada ya mbunge wa eneo hilo Dekow Mohamed kutoa wasiwasi kutoka kwa wakazi kuwa bwawa hilo linachangia ongezeko la maji katika makazi ya watu. Kulingana na Chirchir, kuna uwezekano maji hayo yanatoka Meru na Tharaka Nithi.
As of last night, Kamburu Dam levels were at 1005.82 meters above sea level against a maximum capacity of 1006.5 meters above sea level. We have witnessed a big jump this week at Kamburu, and we expect that we will be reaching the maximum levels either over the weekend, this weekend now, or early next week, should the water's inflows remain as they are now.
Downstream, Garissa is one of the most affected towns and parts of Tana River. So we came to see what is the situation is, and I want to confirm that as of now, the dams are not to maximum capacity and there is no spillage from the dams.
Wasiwasi sawa pia zimetolewa huko Tana River.
The challenge we are seeing in Garissa are the rivers from the Meru area, Nyambene. This is some of the Tharaka Nithi, the Mount Kenya, and of course from this area.
The increased water levels are good and are good for our power bills because the more we are generating with the hydros, the cheaper our power bills will become. So there is also good news for Kenyans that let us not look at the flooding only. Let us also look at what it will do to the cost of living.
Fauka ya hayo, mafuriko haya pia yana manufaa. Maji katika baadhi ya mabwawa ya kuzalisha umeme nchini kama vile Masinga yameongezeka na hivyo basi kuongeza uzalishaji wa nishati ya kutoka kwa maji. Hii inatarajiwa kupunguza gharama za umeme.
You should be able to see the lowest cost of fuel pass-through cost in the month of December, in the month of January, because when these dams are full, we should be able to run on hydro comfortably for the next 3-4 months, and therefore the cost of our bills in the next, now going forward to the 3-4 months will be significantly low.
Uzalishaji wa nishati ya kutoka kwa mafuta imepungua hadi asilimia 4 ikiwa ndiyo ya bei ghali zaidi. Nishati ya kutoka kwa maji ambayo awali iliishuka hadi asilimia 30 sasa imeongezeka hadi asilimia 82 tangu mwanzo wa El Nino. Dennis Omondi nikiripotia runinga ya KU.
Na idara ya upelelezi wa makosa ya